Mtazamaji, kwanza tuanze na vidokezo ambapo wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu wanalalamikia ukosefu wa mbolea msimu huu wa upanzi wa mahindi. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuna mbolea ya kutosha ili wasikose kupanda mimea hiyo muhimu. John Wanyama naungana naye moja kwa moja hivi sasa akiwa eneo la Eldoret, watuambie, je, wana kitu chengine mbadala ambao wanaweza panda ama bila mahindi watakuwa wameumia?
Rashid, katika kaunti ya Uasin Gishu na hususan katika taifa hili la Kenya, utakumbuka kwamba kilimo ndio uti wa mgongo, na wengi ambapo ama maeneo yanayotegemewa sana ni katika kaunti ya Uasin Gishu ambayo iliongoza katika mwaka uliopita kwa uvunaji mwingi wa mahindi, lakini mwaka huu wakulima wako na hofu kidogo, wanasema kwamba hakuna hata mbegu, imekuwa tatizo, mbolea ndio hiyo imekuwa tatizo, na wako hapa wamekuja kwa wingi kutafuta mbolea hii lakini haipo. Tuzungumze na wakulima ambao wamefika hapa. Mzee, unaitwa nani? Umetoka wapi? Ulifika saa ngapi? Mbona hujapata mbolea? Kwanza kwa majina.
Kwa majina naitwa William Chemweno. Nimefika hapa asubuhi sana saa 2. Nikakuta mbolea iliisha jana na mvua imeanza. Sasa yangu ni kuomba serikali iharakishe juu mvua imeanza na haiwezi kurudi nyuma. Sasa ingekuwa poa serikali ile iharakishe kuleta mbolea haraka.
Naam. Tumeweza kuona baadhi kidogo wakibeba magunia 300, 400. Unafikiria pengine ni wakubwa wanapendelewa, wakulima wadogo ndio wanaachwa?
Ningeona kwamba yenye kidogo inakuja tukawe kidogo kidogo ili mtu mmoja asibebe nyingi na wengine wakae.
Naam. Naam, asante sana. Ndugu yangu, ulifika saa ngapi? Unaitwa nani? Unatafuta mbolea magunia mangapi?
Kwa majina naitwa Felix Chemoiwa, natoka upande wa Soi. Nilifika hapa jana, kuna mbolea ya lori zilishukishwa, but nikaambiwa nikuje leo. Kufika leo wananiambia mbolea imeisha, hakuna. Na ningependa kuomba His Excellency the President aweze kuharakisha hizo mbolea zifike kwa haraka, kwa sababu mvua imeanza na tungependa kupanda.
Unatafuta magunia mangapi wewe?
Ni gunia 20. Na ningependa mbolea zenye zilikuja jana ni kama wakubwa ndio wanachukua, but ningependa tugawe sisi sote kwa wakulima wadogo na wakubwa. Asante.
Asante sana. Arap Menjo, msimamizi wa wakulima katika eneo hili. Tatizo li wapi? Wakulima walijisajili, mbona mbolea ichelewe kufika?
Asante sana Bwana Wanyama. Unajua mambo ya mbolea haingekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu tayari wakulima wanajulikana ni wa kiasi gani wanataka mbolea na wangelete kwa wingi. Unajua kwanza kama upanzi, msimu wa upanzi imeanza, it is on, haitahitaji hiyo excuses. Wahakikishe wameharakisha ndio wasichangie ukosefu ya chakula, na kila siku wanasema lazima mkulima alindwe ndio asalishe chakula ya kutosha. So ile kitu iko ni wahakikishe wakati huu kwanza, kama imeanza kunyesha hivi, wahakikishe the quantities required imejaa kwa masto, si kujaza CAN sahi, CAN ya baadaye. Sasa CAN ndio imejaa na ile ingine imeisha, ya upanzi imeisha, na hiyo haifai. Ya pili, serikali pia walikuwa wamesema wametoa wame reduce pay ya mbolea, I mean, mbegu, lakini hii ya mbegu wangepeana subsidy iharakishwe ifike kwa stockists, ndio sasa hawa pia waweke bei yao bei chini. Otherwise vile iko sahi huko wanakanyagana kwa stores ya mbegu, na hiyo haifai. Ingekuwa smooth kama outlets zote wanapeana mbegu, na hiyo ingeharakisha kazi, kwa sababu sasa wakichelewesha, na unajua msimu haitangojea hiyo mpangilio ya serikali haingojea hiyo excuses. Hii time imeanza na inatakiwa upanzi ianze, so I would like them was expedite vile watahakikisha mbegu imefika kwa wakulima wakati unaofaa na mbolea.
Serikali ilikosa mpangilio ama ni vipi? Mbona walete mbolea ya CN badala ya mbolea ya kupanda? Magunia maelfu ambayo tumeyaona hapa kwenye ghala hili.
Yeah, mi nafikiria ile kitu iko ni kwamba kwa hiyo mpangilio lazima yule alikuwa amepewa tenda alilete mbolea ya upanzi na kuleta vile vile ya CAN. So that's why hii ingine imejaa kwa sababu hiyo itatumika baadaye, lakini wangeharakisha ile kwa sababu demand sasa iko juu ya upanzi, na hiyo ni sababu labda imechelewesha, lakini waharakishe tu.
Yeah. Mzee, umekuja hapa, umefika saa ngapi? Unatafuta mbolea kiasi gani kwa majina?
Kwa majina ni Jeremiah Suter, mimi natoka sehemu ya Moiben, anatafuta gunia 8. Nimekuja asubuhi, nimeambiwa mbolea imeisha jana, na Ningeomba tu waharakishe kwa sababu nafikiri kila mkulima anahitaji kiasi chake. So ningeomba tu serikali ama wale wanahusika, ile tumeambiwa na wale wasimamizi wa hapa, tupatie mbolea mapema tu walete ifike. Kama ni leo jioni tunaweza rudi hata kama ni saa 8.
Naam, asante sana mzee. Kwa majina unaitwa nani? Unatafuta mbolea kiasi gani?
Kwa majina naitwa Joseph Koskei. Natafuta mbolea ya kupanda kama OCP, DAP, ile inaweza tumika wakati wa kupanda. Sasa ile iko sana saizi ile ni CN ya top dressing, na hiyo ni bado, lakini mzuri pia iko, lakini wajaribu sana wafanye statistics iwe hatukujangi kupanga laini na alafu tuambiwe turudi nyumbani hakuna mbolea. Wajaribu sana kufanya wajue wakulima Uasin Gishu wako namna gani, wasaidie mpaka wakati wa kupanda. Saa hii mvua tu imeanza na tayari mbolea imeisha. So kama mimi nimekuja the whole week kuanzia Monday, ningekuwa nafanya kitu ingine huko nyumbani ya maana, unajua. Sasa every week hiyo ni kazi ngumu kwangu, na sipatiwi information kamili kusema mbolea itafika aswa lini kabisa. Tupatiwe time kamili ile tunakuja na tunalipa. Hiyo pia ni nzuri sababu tunataka kulipa, iwe ndio tutumie kupanda. Tupatiwe habari kamili. Yeah,
Asante sana. Tusikie sauti ya mama. Mama, umefika saa ngapi? Unatafuta mbolea kiasi gani? Umekuja muda gani hapa?
Okay, kwa majina naitwa Albin Chepchumba Cheyo. Nimekuja saa 2, nimekuja kutafuta mbolea. Lakini nimearifiwa kwamba mbolea iliisha jana, of which nastuka sana kwa sababu mi naona lori ikibeba mbolea. Sasa nashindwa, mkulima mdogo kama mimi ningechukua mbolea mfuko 2 peke yake ninakosa. Sijui ni kwa nini. So naomba serikali iweze kutusaidia kutuharakisha kwa sababu wakati na mvua naye inakuja kwa wakati wake. So naomba serikali tusaidie sana. Asante.
Ndugu, ukimalizia kwa kifupi.
Kwa majina naitwa Shadrack Kilimo. Mimi nimetoka Moiben, nimekuja hapa saa 2 asubuhi ili kutafutia mbolea mama yangu ambaye ana uwezo ya kufika hapa. Lakini nimeshangaa sana, nimefika mbolea haiko. Kwa hivyo mimi naomba waziri atusaidie mbolea. Mutai, tafadhali. Tunataka mbolea, ni msimu wa mvua na tunaomba utusaidie mbolea tupande. Kwanza mama amesema anataka ile nyeusi inaitwa DAP. Amenituma nichukue hiyo, lakini kwa sasa sijapata. Kwa hivyo naomba serikali wafanye jitihada ya haraka watusaidie mbolea. Asante sana.
Asante sana Rashid, vile umeweza kusikia, hiyo ni vilio vya wakazi kutoka eneo hili la Uasin Gishu, jiji hili la Eldoret. Sababu maalum ya ambayo inawafanya wawe hapa katika ghala hili kwa wingi ni kwa sababu mbolea hii ilipunguzwa bei na serikali. Hivyo basi kwenda kununua kwa maduka kule nje ni ghali mno, ni takriban shilingi 6,000 kule nje, lakini hii mbolea ya serikali ni bei rahisi ama bei ambayo wanaweza kuimudu shilingi 2,500 pekee, na kwa sasa haipo. Wako na wasiwasi kwamba wasipopanda mahindi wakati huu, basi taifa hili huenda likakumbana na janga la njaa, na ni wajibu wa serikali na wale ambao wanahusika kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanapata mbolea kwa wakati unaofaa. Rashid.
Naam, shukrani sana John Wanyama. Nafikiri ni taarifa njema ambayo inatakana kufanyiwa kazi, manake huu ndio msimu ambao ni wa upanzi. Mvua inapokuwa inanyesha, mbolea ikiwepo na mbegu zikiwepo, basi tunatarajia kwamba baadaye tutakuwa na mazao mazuri na kutakuwa na chakula cha kutosha, lakini ikikosekana mbolea itakuwa pigo katika siku za usoni.